أحمد ومحمد بهديه نتعبد، يا ربي صل عليه ما الطير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa ZMTV popote pale duniani mliko. Leo hii katika kipindi chetu cha Ukumbi wa Mawaidha tutazungumzia kuhusiana na mada ambayo inayosema kujitakasa nafsi, kujitakasa nafsi yako, kujitakasa nafsi yako. Yani leo hii kuna baadhi yetu waumini tunapenda sana kujitakasa nafsi zetu, tukajiweka sisi kuwa ni watu wema na wengine tukawafanya kuwa ni wabaya, yani wao ni watu ambao walokuwa wamefukuzwa katika rehma za Allah mtukufu. Na wakati wema au waja waliotangulia, waja wema waliotangulia, wao walikuwa wanaliogopa kufanya hilo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumkadiria yupi huyu mtu wa peponi na yeye ndiye anaojua ni yupi ni mtu wa motoni. Kwa sababu tusijidanganye bure tukasema kuwa amali zetu ndizo zitakazotutia peponi. La hasha, hizi amali Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ni kama sababu tu za kutuingiza peponi, lakini hasa hakuna atakayeingia peponi kwa ajili ya amali zake nyingi anazoziona yeye anafanya, kuwa halali usiku, hachana halali usiku, au anafanya hili, anafanya hili, anafanya mara kafanya lile, mara kafanya hili. Hizi amali ni kitu kidogo sana, kwa sababu pepo ya Allah mtukufu ni pepo iko ghali sana, huwezi ukainunua tu kwa viamali vyetu hivi ambavyo vidogo vidogo tunavyofanya usiku kucha, sijui mchana kutwa, tukakaa hatuli hatunywi, ukasema uingie peponi kwa amali zako hizi unazozifanya. La hasha. Hata yeye mwenyewe Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoingia peponi kwa amali zake alizokuwa anazifanya, lakini ataingia peponi kwa sababu gani? Ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo mtu yoyote yule hatoingia peponi kutokana na rehma, na amali zake anazozifanya. Ataingia peponi kutokana na rehma za Allah mtukufu. Kwa hivyo ndugu yangu, usijigambe kuwa mimi ni mja mwema, me hivyo hivi, me hivi, me nafanya mali hii, au me niko hivi, me mtu wa peponi. La hasha, sio haya, sio hivyo, sio hicho kitakachokuingiza peponi ndugu yangu. Kitakachokuingiza peponi ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawajaingia msikitini hata siku moja, hawajawahi kusujudu, na Allah mtukufu kawajalia hivi sasa hivi wako peponi. Na kuna watu wamesoma hawalali usiku, hawachani usiku, hawalali mchana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wako motoni. Hivi sasa hivi wako motoni. Kwa sababu nini? Kwa sababu hakuna kitu muhimu kama husnul hatima. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia hatma njema, ukaishia mwisho mwema, basi hicho ndio cha kuomba, hicho ndio kitu cha kuzingatiwa. Unaweza ukafanya madhambi, mmoja wenu anaweza kufanya madhambi hadi kapikia shubiri tu kuingia peponi na akafanya jema akaingia peponi. Na mmoja wenu anaweza kufanya thawabu, akafanya matendo mema, matendo mema makubwa makubwa, ikabakia shubiri tu kuingia peponi na akafanya maasi akaingia motoni. Sasa hii yote nini? Ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikikuangukia rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe aula. Lakini sio kwa sababu ya imani vako tu hivi vidogo vidogo ukasema kwa mimi unale wengine wote ukawaona wao ni watu wa pepo, wa motoni, ukaanza kuwatia motoni, ukaanza hivi. Kwa hivyo hilo, ndugu zangu Waislamu, hapo tunakosea sana sana sana. Hebu tumtazame Sayyidina Umar radhiallahu anhu na Hudhaifa, ambaye alikuwa huyu Hudhaifa ni mtunza siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa siri za wanafiki, akamwambia kuwa mnafiki fulani na fulani na fulani, siri hii usije ukaitoa. Lakini katika hizo siri alizopewa, aliposikia Sayyidina Umar kuwa Hudhaifa kapewa siri za wanafiki, basi Sayyidina Umar yeye wa kwanza akawa anajihofia kuwa yeye ni mnafiki, ijapokuwa anafanya maamali mengi mazuri makubwa makubwa, lakini akawa anajihofia yeye kuwa ni mnafiki. Akawa anamfuata Hudhaifa kuwa amweleze, je, jina lake limo katika hawa wanafiki?
Hebu tazameni jamani, anamfata Hudhaifa, anamuuliza, je, jina lake limo katika hao wanafiki? Sio katika waja wema, wao wanafiki. Mpaka Hudhaifa akamwambia, Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutabiria amali ngapi, matendo mangapi mema unayoyafanya, hebu tulia. Kwa kuwa alikuwa kaambiwa ni siri na hakuweza kumweleza. Kwa hivyo hakumweleza mpaka alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zanguni, tusijigambe kwa viamali zetu hivi dhaifu na tukawadharau wengine na tukasema sisi ni watu wa peponi na wale wengine watu wa motoni. Hapo itakuwa tumekosea. Kwa hivyo huu ni ukumbusho wangu wa leo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.